Unaendeleaje mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Ukuu wa Mwaafrika? Ninaamini kuwa tuko pamoja hapa. Asante sana. Kuna taarifa mbalimbali ambazo huwa tunazileta na kwa ajili ya kuku update, kwa sababu najaribu kufikiria kuhusiana na Waajemi namna walivyo. Waajemi ambao wamejitambua, Waajemi ambao wameamua kutokuwa ni makasuku, ambao wameendelea kujipanga kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini mpaka hapa juzi ndo wamekuja kuonyesha kuwa wao ni nani. Na hata hapa juzi tena Waajemi hawa wameongea jambo moja, wamesema kuwa kama Wayahudi watataka kuendelea na mambo ya ajabu ajabu, basi tunawaambia kuwa tutawafutilia mbali. Ndicho Mwajemi alichokiongea. Na kwa muziki pia aliouonyesha juzi, sio muziki wa kawaida, sio wa kumbeza, kwa sababu wengine wanaweza wakabeza kwa sababu ya historia. Historia ina kawaida ya kubadilika. Walikuwepo wababe miaka hiyo, walikuwepo wakina Napoleon Bonaparte ambao walikuwa ni wababe, lakini na wao pia vile vile waliishia kufanya nini? Waliishia mahali ambako hakukuwa sawa. Lakini yalikuwepo mataifa makubwa, super powers duniani, yalikuwepo hayo mataifa. Ukiongelea kama Roman Empire ilikuwa ni super power duniani ambayo iliongoza dunia, ilitawala dunia, lakini ilianguka. Ilikuwepo, ikaja baada ya Roman Empire wakaja watawala wengine kama hii Ottoman Caliphate Empire, na yenyewe pia vile vile ikaja ikaanguka. Haya, ikaja utawala wa Uingereza, Britain Empire, na yenyewe ilikuja pia ikaanguka. Kwa hiyo tusiishi katika historia kwa sababu watu wanaendelea kuadvance, watu wanaendelea kukua pia vile vile. Leo hii hakuna mtu angedhani kuwa kuna mtu angekuwa anamvimbia Marekani kwa muda wa miaka 3. Yaani hapa namuongelea Mrusi. Angalia vile alivyovimba na alivyokomaa pale Ukraine. Kwa sababu sio Marekani tu, ni Marekani pamoja na bara la Ulaya. Hakuna mtu angedhani, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kuwa America is a superpower. Tulijua kabisa Marekani ndiye kiranja mkuu yani wa hii dunia, na mambo mengine ambayo tulikaririshwa ya uongo tu, ambayo kuwa Marekani sio ana chakula miaka 100, ana maji sio ya kutumia. Sasa unakaa unajiuliza hicho chakula hakiharibiki? Lakini yote ilikuwa ni kumtukuza bwana mkubwa, ilikuwa hii yote ni kumtukuza Marekani. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona hapa huyu Mwajemi kwa hiki alichokifanya juzi na mambo aliyoyafanya juzi hapa, tumeona ni namna gani ambavyo, yani tumeiona nguvu ya Mwajemi ni nguvu, ana nguvu kubwa kiasi gani Mwajemi. Tumeona Mwajemi yani hivyo. Ndio maana mimi kama mimi kwa tafiti zangu, yani hivi nilivyo, nasema mfano Mwajemi asingekuwa na washirika na Myahudi pia naye asiwe na washirika, alafu waamue kuzichapa hawa wawili, ndugu zanguni, Myahudi atachapwa. Kwa sababu ukumbuke hiki kilichotokea juzi hapa, haya makombora 350 ambayo Mwajemi ameyatuma kule, pamoja na zile drones ambazo Mwajemi alizituma upande ule wa Israeli. Ukumbuke kulikuwa na mataifa mengi yamepeleka pale mifumo ya ulinzi, tena ile the best kwa ajili ya kuzuia makombora. Na unaambiwa haya makombora ni kizazi cha nyuma, sio hiki kizazi cha kisasa ambacho Mwajemi sasa hivi anatumia. Na sasa imefahamika na imegundulika kuwa Mwajemi ana silaha za nyuklia. Imefahamika na imejulikana kuwa Mwajemi ana silaha za nyuklia. Ndio maana amesema msinisukume sana, maana mkinisukuma sana nitasababisha maafa ambayo hamjawahi kuyashuhudia. Hizo kauli sio kauli za kupuuzwa, na ndio maana kwa sababu sio kauli za kupuuzwa, ni sisi huku mtaani ndio tunaopuuza hizo kauli. Sasa Mwajemi yule hana kitu, Israeli taifa kubwa, lakini wao Wayahudi wenyewe pamoja na Marekani ambaye ndio bosi wa Wayahudi wanaelewa vizuri kabisa, na ndio maana imebidi Marekani aidhinishe misaada ya fedha nyingi kwa ajili ya kwenda huko Israeli, kwa ajili ya kulilinda taifa la Israeli dhidi ya maafa yanayoweza yakatokea kutokea kwa nani? Kutokea kwa Wajemi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi la kuweza kulijua. Kwa ndio maana nikasema kuwa hivi mfano wakaamua kuzichapa, yaani kati ya Mwajemi na Myahudi, na watu wasema nyinyi mnapenda vita. Ni nature ya binadamu, binadamu waga wanapenda vita. Hata movie tu ukisikia watu wanaangalia, mtu anasema "Aisee, hii movie hebu niweke ile yenye mkono." Kwa nini? Kwa sababu ni nature ya binadamu.
Binadamu waga na nature hiyo ya kufanya nini? Ya kupenda vita. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa tumeona kwa sababu huyu Marekani anayejiita yeye ni kiranja wa dunia, matokeo yake anaiingiza dunia kwenye vita. Matokeo yake anauingiza ulimwengu kwenye mapigano. Anauingiza ulimwengu mahali ambapo hapafai hata kuongea. Kwa nini? Kwa sababu juzi hapa kaidhinisha msaada wa dola za Kimarekani bilioni nafikiri ni 94 au 95 kaidhinisha. Lakini dola bilioni za Kimarekani, dola bilioni 60.6, no, ilikuwa ni 60.7, hizi zinapelekwa nchini Ukraine. Alafu dola bilioni 26 hizi zimeenda Israeli. Alafu dola bilioni karibia 8 hizi zimeenda Taiwan. Na nyingine sijui ngapi amepeleka sijui wapi huko. Lakini angalia jamani, yani Marekani kweli anatoa dola bilioni 26 ziende kwenye taifa la Israeli kwa ajili ya kupambana na watu wanaotishia usalama wa nini. Lakini nini kubwa hasasa ni pale Gaza. Pale Gaza ambapo watu wanaendelea kufa pale. Lakini hawa hawa wa Gaza tena anatoa dola bilioni 3 kupeleka msaada wa kibinadamu. Yani nataka unielewe vizuri. Sijui kama umeelewa pointi yangu. Yaani anampa huyu hela ili awapige hawa, alafu anapeleka fedha kidogo pale kwa ajili ya msaada wa kibinadamu. Manake ameidhinisha mauaji. Ndio maana anasema hivi, kama kungeamua au wangeamua amani ipatikane, ingepatikana tu. Lakini ukumbuke kuwa ni ajenda, vita ni ajenda kubwa. Kwanza kupunguza idadi ya watu duniani, lakini vita ni biashara. Ukumbuke watu wanauza silaha kwenye vita. Ndio maana mwaka jana Marekani anakiri kuwa mwaka jana amepata faida kubwa sana kwenye silaha. Okay, hizi silaha alikuwa anamuuzia nani? Zilikuwa zinaenda wapi? Haya. Lakini pia vile vile watu wanauza madawa. Madawa haya kwa ajili ya kutibu watu ni biashara pia vile vile. Lakini pia vile vile watu wanauza chakula ni biashara pia vile vile. Na usisahau pia ni ajenda nyuma ya pazia kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa ndo maana sasa unaona nimekuambia hapa kuwa akipatikana mtu kama Irani anayeweza kuwatingisha tingisha kidogo, watu wanakuwa wanajua kweli hapa sasa huyu tumepata mkombozi, kwa sababu ya mambo ambayo huyu Marekani anaendelea kuyafanya, kwa sababu ya mambo ambayo Marekani pamoja na washirika wake wanaendelea kuyafanya, wanaendelea kufanya ulimwengu uwe si mahali salama. Na ukumbuke wanavyopigana kule, vita hizi zinatuathiri na sisi huku tunaathirika kwa namna moja ama nyingine, na tunaathirika moja kwa moja. Ndio maana unakuta huku maisha, gharama za maisha zimepanda kwa sababu tu wameamua. Kwa sababu tu ni mtu mmoja au watu wangapi sijui wamekaa wakaona hapana, sisi hebu tuendeleze vita. Ndio maana Donald Trump alisema tunaiingiza dunia kwenye vita vya tatu vya dunia kwa sababu ya wapumbavu tu ambao wako wao wamekaa tu huko na mitumbo yao, wamenenepeana, wameshibiana huko mvinyo, alafu ndio dunia tunataka kuiingiza kwenye nini? Kwenye hii migogoro ambayo hata haijulikani itatatulika namna gani. Kwa hiyo ndio maana sasa ukijaribu kuangalia hili ambalo hawa Waajemi wanachokifanya, watu wengi kwa nini wanaonekana kuwa support Waajemi? Wanaonekana kuwa support Waajemi kwa sababu Waajemi wanachokifanya kinaonekana ni kama kupigana na upande wa pili ambao unasababisha amani duniani isiwepo. Kwa Mwajemi sio mtu wa kuchezea. Mwajemi ni kiboko. Mwajemi ni kiboko ya njia. Ndio maana unaona inabidi Marekani apeleke pale misaada, apeleke madege ya kivita pale Israeli, apeleke, kwa sababu Israeli mwenyewe bado ana shida. Upande huku wa Yemen anashambuliwa, upande wa Lebanon anashambuliwa, Gaza na wao wanamshambulia pia, ingawa yeye ndio yuko amejikita zaidi wapi hapo Gaza. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndivyo mambo yanavyoenda, na ndizo siasa za dunia, na ndivyo dunia inavyoenda, na ndivyo vita vinavyoenda. Asanteni sana, ninawashukuru.